Hii ni Radio Jambo, bustani la Massawe Japanni. Karibu sana katika awamu yetu ya mwisho ya kipindi, kitengo cha Ilikuwaje, na leo mgeni wetu is none other than John Mwakazi. John Mwakazi, karibu sana kwenye kipindi. Yes.
Shukran, shukran, nashukuru sana.
I tell you, ever smart.
Tumshukuru Mwenyezi Mungu. Naam, naam.
Ndio staili ya kwako hata wakati ambapo uko kazini.
Kidogo mavazi pia yaweza kukufanya uweze kufikiria kwa njia fulani.
Okay.
Nilipata kujifunza nilipokuwa mtangazaji wa redio ya kwamba jinsi unavyovalia pia kidogo utangazaji wako unabadilika pia.
Okay. Mm-hmm. Okay.
Naam.
How? Kama leo mimi nime dress down.
Wajua ni mambo na kisaikolojia ya kwamba, lakini mimi mambo yaliniendea vizuri.
Okay. Okay.
Nilikuja gundua nikipigilia suti nikavaa nguo zangu vizuri, basi nikianza kuwazungumzia watu pia lugha yangu kidogo inabadilika.
Uh-huh. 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 Inabadilika inakuwaje?
Lakini nikakwenda kule chini, inakuwa sasa ni rasmi kabisa, kuna heshima fulani.
Okay, okay. Ndio.
Lakini nikijipigilia tu hivi hivi pia lugha yangu kidogo naona basi.
Ndio. Inabadilika. Umesema hapo awali kwamba ulikuwa mtangazaji katika radio station.
Naam.
Which radio station?
Hot 96.
Oh really? What show?
Ilikuwa mtangazaji wa habari.
Okay.
Nilikuwa nasoma habari za Kiingereza kwa lugha ya Kiingereza.
Okay. Uh-huh.
Naam.
Okay. Wow. Unajua si rahisi by the way kupata mtangazaji ambaye anaweza kuzungumza lugha zote sawa, kwamba Kiingereza chako kizuri na Kiswahili chako ni kizuri. Ilikuwaje for your case?
Kwangu mie ni kujifunza, kwa sababu nikiangalia historia yangu, kuzaliwa Kibra, lugha yetu rasmi ilikuwa ni Sheng.
Okay. Mm. Okay.
Sasa pale hata kujipata kuzungumza lugha sanifu Kiswahili ilikuwa vigumu, Kiingereza pia ilikuwa ni kazi.
Uh-huh. Okay. Mm-hmm.
Lakini katika ile hali ya wewe kujiangalia kwamba maisha tu si leo, maono yako ni yapi, ungependa kuwa nani?
Uh-huh.
Kama unataka kuwa mtangazaji, lugha lazima ujifunze.
Kabisa.
Ukitaka kuwa labda mkuu fulani wa kampuni, kiongozi katika jamii, lazima kuna mambo ambayo utajifunza.
Okay.
Si mambo tu ambayo yatatokea kimiujiza. Lazima utaketi chini ujipangie mwenyewe, utasema kuanzia leo nitaanza kuzungumza lugha safi.
Uh-huh.
Ama jinsi tumeona wanabiashara wetu wa China, badala kuwatumia kutupia sijui maneno, si twende tukajifunze Kichina basi.
Mm-hmm. Okay. Nikikusikia ukizungumza nasikia kwamba lafudhi yako inatokelezea ni kama mtu amekuzwa na kulelewa mjini Mombasa. Usiniambie pia ulijifundisha Kibra. Hivyo ulijifunza Kibra?
Wajua, kwa sababu kuna mtandao unapata kuwasikiliza wazungumzaji tofauti, basi nikapata kujifunza jinsi sote tunaweza kujifunza jinsi ya kuegesha gari, basi unaweza kujifunza kitu chochote.
Okay. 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 Ndio. Okay. Okay. John Mwakazi, mtangazaji maarufu. Safari moja ulikuwa katika runinga ya Citizen, lakini ulitoka. Where are you right now?
Naam.
Uko wapi siku hizi?
Kwa sasa na kampuni yangu inayoitwa The Royal Voice International.
Okay. Mm-hmm. Clearly.
Kampuni tushukuru.
Okay. The Royal Voice.
Naam.
Okay.
Tunajaribu jambo la kwanza kuwasaidia watu tofauti waweze kujieleza.
Mm-hmm.
Kama ni kampuni yako tunakutengezea, kama ni video, ili uweze kujieleza vizuri.
Uh-huh. Mm-hmm. Okay.
Jambo la pili ni kama kuna hafla fulani, mikutano, tunawasaidia wale watu waweze kuandaa mikutano yao kwa jinsi ya kuheshimika.
Mm-hmm. Okay.
Na jambo la tatu, kila mwezi tunajaribu sana tuende mashinani tuwazungumzie.
Mm-hmm.
Kuna watoto wetu ambao wanafunzi wengi ambao hawajapata nafasi ya kujua kwamba waweza kufanya kitu kikubwa nchini.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Basi tunakwenda tunawahimiza. Katika kuwahimiza, basi kwa njia ndogo tu tunaweza kujenga na kuboresha nchi yetu.
Okay.
Naam.
Unajua, tuseme tu kweli ni kwamba watu wengi hususan katika utangazaji sio rahisi kuacha kazi.
Naam.
Nikikuangalia bado wewe ni kijana beberu, eh? Beru, ni beru, ni beru beru.
Nashukuru Mwenyezi Mungu.
Inakuwaje kwamba uliamua kwamba you know what, wacha nijiuzulu kazi niende behind the scenes wakati ambapo you are quite relevant kwenye runinga?
Naam. Wajua Mwenyezi Mungu alinipa nafasi, akanipa sauti, akanipa uwezo wa kuwa mtangazaji, na akanipa pia nafasi ya kufanya kazi kwenye runinga. Nilipofanya kazi kwa miaka 8, nilikuwa na hamu sana ya kuwa kiongozi katika chombo cha habari. Sasa pale nikaandika hata kwenye kitabu nikaandika, kila wakati nilikuwa najiambia mimi ni mkuu fulani, mimi ni mkuu fulani. Ghafla bin vu, Mwenyezi Mungu naye akaweza kunipa ombi langu. Jamaa wakaja wakaniambia, Mwakazi, sisi tunataka tuanzishe runinga fulani hapa, unaweza kuwa kiongozi. Nikasema basi. Lakini ilikuwa jambo gumu sana kwa sababu wajua nilipokuwa nikifanya kazi nilikuwa najulikana, lakini sasa hapa ilibidi nianzishe televisheni kuanzia kule chini.
Yes. Yes.
Kazi kweli, lakini ni kwa sababu nilikuwa na hamu fulani kuwaona watangazaji ambao watakuwa wakijua ya kwamba si eti kwa sababu nina sauti nzuri ama naweza kuzungumza lugha vizuri ndo nataka niwe mtangazaji. La, kuna azma fulani kuu kabisa ya kujenga nchi yako, ya kuweza kuangalia jamii jinsi inavyoenda, ukaweza kuwasaidia. Kuna kina mama wanahangaika, watoto wao wako kwenye madawa ya kulevya. Unaweza kutumia sauti yako, unaweza kujifunza ili uweze kuwazungumzia wale watoto. Watu wanatafuta kazi hapa na pale, unaweza kuwahimiza yule jamaa ambaye amekata tamaa, tunasikia wenzetu wanajiua, unaweza kuwazungumzia, uambie kama Mwakazi alitoka Kibra, Mwakazi ameishi katika maisha ya chini sana na Mwenyezi Mungu amemwezesha, basi pia wewe usije ukajiangalia duni. La, jina jema hung'ara gizani.
Kabisa.
Kile kidogo unacho wewe, mnamtegemea Mwenyezi Mungu kwa bidii, naye anakuinua.
Okay. Niko naye John Mwakazi ndani ya studio na swali kwa niko hapa na the Royal Voice. John Mwakazi, quite an interesting guy. Nimependa sana hizo off-air conversations. If we could only continue.
Nashukuru. No.
Anyway, turudi hewani sasa hivi. John Mwakazi, hapo awali ulikuwa umesema kwamba uliweza kukuzwa Kibra.
Naam.
How was life in the ghetto?
Kibra, wajua kidogo ukiishi Kibra unazoea maisha kama hayo. Hauoni kuna ugumu wowote kwa sababu kila mtu yuko kama wewe. Lakini unapotoka kidogo kwenda upande ule mwingine ukaona watoto wanazungumza sijui lugha gani, wanavalia sijui vipi, wanaegesha magari, bas pale unasikia unahisi kana kwamba kabisa.
Ndio. Culture shock.
Sasa pale nilipoanza kuenda nje kule, nikaja kujua haya si maisha ya kibinadamu.
Okay. Ndio.
Unapata watu wanaishi katika nyumba ambazo hata hazifai bana. Unapata hamna maji, maji ni yale maji mengine machafu, vyoo haviko.
Ndio. Mko ngapi kwa familia? Mmezaliwa ngapi?
Familia tuko 7 wa mwisho.
Okay, wewe ni mtoto wangapi? Ah, kitinda mimba.
Naam.
Okay. Mama, baba
Ndio mama baba, ndio nashukuru, hata hawako, lakini nashukuru Mwenyezi Mungu.
wote wapo? Okay, samahani. Ulimpoteza mama ukiwa na umri gani?
Mama mwaka wa 2006 kabisa, lakini tushukuru baba hapo mbele kidogo.
Okay. Okay, baba.
Lakini wajua sasa hapa ndo twashukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu ndio babako mzazi aweza kuwa hayuko, lakini kuna wale ambao Mwenyezi Mungu anawaleta njia yako ambao pia wanasimama nawe kama baba.
Ndio. Okay.
Na namshukuru sana, kuna mzee wangu yuko Taita ambaye namsherehekea sana.
Ndio.
Mama alipoaga akasema, wewe njoo kama mwanangu, nitasimama nawe kama babako, tuweze kusaidiana wote.
Ndio. Okay, mjombako.
Sasa wajua sasa kidogo kifamilia, mama alikuwa na familia yake ya kwanza, alafu sasa alipokuja Nairobi basi nikazaliwa.
Okay. Okay, kwa hivyo unatoka kwa baba wa pili.
Sasa yule sasa naam.
Okay.
Sasa baba yule wa kwanza akaja akaniambia, sasa wewe ndio mambo yalitendeka, mimi na mamako kidogo hatukuweza kuelewana, lakini wewe ni kama mtoto wangu.
Elewana. Ndio.
Na hawa watu wenzako si ni ndugu zako?
Wow. Ndio, ndio.
Naam. Nikasema ndio. Akaniambia wewe sasa, wewe basi njoo, wewe ni kama mtoto wangu.
Mm. Alianza kukulea ukiwa na umri gani? Stepfather.
Huyu sasa kuanzia mwaka wa 2006.
Okay.
Sasa wajua, sasa pale nilikuwa nimebaleghe, lakini ile hisia ya mzazi kujua kwamba kuna mzazi fulani ambaye anakujali, hakuoni kama sijui rafiki ama nini, lakini anakuona kama mzazi, maombi yake juu yako.
Ndio. Mm. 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 Okay. Mm-hmm. Jina la Mwakazi ni jina la nani? Baba wa kambo ama babako aliyekuzaa?
Sasa jina mama aliniita Johnson Mwakazi.
Mm. Okay.
Johnson Mwakazi alikuwa ndugu yake.
Ndio. Ala.
Sasa akaniita jina la mjombangu sasa.
Jina la okay, okay.
Naam.
Wow, sikujua. Na si rahisi kupata mtu anazungumzia baba wa kambo vizuri.
Kabisa. Mambo mengi.
Wengi wao huwa ni mafedhuli. Okay.
Toshukuru.
Uliweza kuoa miaka mingapi sasa pamoja katika ndoa?
Miaka 9 sasa.
Miaka 9 kwa ndoa.
Tunashukuru Mwenyezi Mungu.
Maisha ndio yako vipi?
Maisha ya ndoa nasema ni mazuri sana kulinganishwa na jinsi nilivyokuwa nikiishi kama kijana peke yake.
Mm-hmm.
Kwa sababu kwa sasa baada tutakapomaliza kipindi hiki si nitakwenda nyumbani na wafikiria watoto wangu wawili, sio?
Okay, okay. Kweli? Oh, wow.
Nikipata hela zozote, senti zozote, sitaweza kuzifuja tu kwa sababu ninazo, hata tachukua nitahifadhi, akiba haiozi, sio?
Mm-hmm. Uh-huh. Mm-hmm. Mm. Kabisa.
Nitakwenda nyumbani, nitaweza kuketi nao tuzungumze.
Mm-hmm.
Mambo yamebadilika, lakini nilipokuwa tu kama kijana tu kulikuwa na mambo mengi. Oh, sijui tupige picha, sijui tukwende party. Hata sasa Mwenyezi Mungu ameniletea binti wa Kimeru, namshukuru Mwenyezi Mungu ametujalia na tunafunzana mengi.
Mm-hmm. Okay. Mm-hmm. Mm-hmm. Ni changamoto gani mnapitia katika ndoa yako?
Kuna changamoto haswa kwa sasa, ukiangalia wajua hali ya kiuchumi Kenya nzima, utapata watoto ni wawili, lazima waende shuleni, nyumba lazima tuweze kujijenga pale.
Mm-hmm. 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 Hautaki kurudi kule ulikotoka?
Naam. Sasa wapata zile hela.
Mm-hmm.
Sasa upande wangu nimetoka Kibra kidogo, naangalia zile pesa, lazima tutumie jinsi fulani, naye pia anaangalia jinsi fulani.
Okay. Mm-hmm. Okay. Ndio.
Sasa pale kama hatujapatana, utapata kutakuwa na shida.
Mm. Okay, okay.
Jambo lingine, kulea watoto.
Mm. Mm-hmm.
Mimi nimetoka Kibra, yeye ametoka upande ule mwingine.
Mm-hmm. I tell you.
Mimi nitasema watoto lazima wafanye hivi bana. Mimi hivyo ndivyo ninavyojua.
Ndio, ndio.
Yeye pia ana njia yake.
Anamalizia kwake.
Sasa unaona pale kama hatujashikamana kiakili, kutakuwa na shida.
Mm, mm, mm. Mm-hmm.
Ndio kwa maana kila Jumapili huwa tunasema hebu tuketi kama familia, mkutano wetu wa kifamilia.
Okay. Mm-hmm. Ndio. Mm-hmm.
Tunaketi chini tunasema sasa, baba na watoto kila mtu anaketi kule.
Baba, mama, baba na watoto. Mm-hmm.
Hata siku moja tukaketi tukasema hii familia ya Mwakazi maono yake ni gani?
Mm. Mm.
Sisi tu ni baba mama watoto huwa tunakutana tu tunazungumza tunakula tunafanya nini, lakini kuna lengo gani?
Mm. Mm.
Mbona tuko hapa wakati huu kama huu?
Mm.
Mwenyezi Mungu ametujalia tunaweza kuketi, tunaweza kuzungumza, ni lengo gani ambalo angependa tulitimize hapa duniani?
Huyu mtoto wa miaka 3 pia mnamweka kwa discussion za malengo.
Sasa si pole pole.
Oh, Mwakazi, please.
Wajua mara nyingine atakuwa akicheza, atakuwa anafanya nini?
Huyu mtoto, just a minute, ningetaka kujua this 3-year-old child lengo lake ni lipi?
Tuna Naam. Hata namwambia, wajua tumeandika kwa Kiingereza, the Mwakazi family is, this is the vision.
Yes. Ndio. Okay. We, I tell you.
Tukishasoma tunasema hii ndo familia yetu. Na pia tuna
So what's your vision as Mwakazi's family?
the Mwakazi family is a Christ healthy global business leader.
Okay. Mm-hmm. Mm-hmm. Okay.
So tukiangalia upande wa kwanza Christ, lazima tuwe tunaomba kwa pamoja, tunasoma Biblia kwa pamoja.
Ndio. Pamoja. Okay.
Healthy inamaanisha kuna vyakula vingine ndio wanataka chips zao, pizza zao, lakini kidogo no, tunawaambia miaka 10, 20, 30, Mwenyezi Mungu akitujalia tungependa tuwaone wajukuu wetu.
Ndio. Ndio.
Basi wewe ndio kama unataka pizza yako, lakini si kila siku, kidogo, lakini wewe utakula pizza lakini matunda pia yale.
Ndio. Once in a while. Okay.
Basi tukikwenda upande wa global, naambia aha, miaka 10 ijayo, si Wachina wako hapa, tutajifunza Kichina.
Okay. Yes. Yes. Yes.
Haya, kila Ijumaa tunapatana, tunakwenda mtandaoni, kama ni ni hao tunajifunza hao maneno yao polepole tunajifunza.
Okay. Okay.
Jumamosi Kijerumani kidogo tunajifunza, si mambo makubwa, pole pole tunataka wajue hao si wa Kenya tu, lakini Kenya inapanuka, dunia imejifungua.
Okay. Okay.
Lazima wajue ya kwamba si Kenya tu, lazima wajiangalie. Mwenyezi Mungu amewajalia, amewapa maisha, wasione tu ni Kenya tu.
Okay.
Alafu jambo lingine kutoka global business, wawe wanafikiria biashara.
Yes. Sio si soma upate ajira.
Ama wewe tupe baba wewe tupe hela.
Yeah. Yes.
Wewe nikikupa zile hela utazitumia zote?
Utazifanyia nini?
Na ukitaka kitu fulani, si utafanya kazi kidogo nyumbani, unapata pointi zako, hela zako ndo hizo pia unazipata.
Mhm. Okay. Okay.
Alafu tunamalizia na leader.
Mhm. Jamani, ehe.
Kama kiongozi, kile kidogo unafanya wewe uwe kiongozi nyumbani.
Mhm.
Kama ni viatu vyako unaviweka vizuri, nguo zako.
Wewe mwenyewe. Okay.
Tunamwambia kama kesho sasa ni shule, sio? Kabla walale viatu vyao lazima viwe mlangoni, ili kesho yake asubuhi si eti anaanza sasa hapo ndo anatafuta viatu vyake.
Okay. Mhm.
Kuwa kiongozi wa leo, kesho Mwenyezi Mungu atakujalia.
Ole wako iwapo kwamba wewe unakuza familia yako, hamna malengo yoyote, ni kukula, kupigana na
La.
na hata mimi nakuwa wewe ni mtu ambaye umeokoka. Okay? Pengine ungetuambia changamoto ulizopitia kabla kuokoka katika maisha yako na ni kitu gani ambacho kilikufanya ukaokoka? There's usually that turning point for everyone. What was your turning point?
Upande wangu katika hali ya kuokoka, nilikuwa shule ya upili ya Jamhuri, na pale niliweza kuokoka kwa sababu wenzangu siku moja yule mhubiri alikuja akasema, nani angependa kumpokea Kristo?
Okay.
Nikaona wenzangu wamekwenda mbele kule, si pia nami nikawafuata tu
Mass psychology.
nikawafuata pale, lakini sikutambua uzuri ama ile hali ya kuokoka kwa jina ama pia maisha yako yote unampa Mwenyezi Mungu. Basi pale kulikuwa na mambo mengi tu, changamoto ya kibinadamu, lakini kulikuwa na mwalimu wangu mmoja, mhubiri, naye akaja akanambia kuna ile hali ya wewe kumjua Kristo moja kwa moja, si eti tu kwa sababu nilitamka, lakini kuna uhusiano fulani. Basi pale ndo maisha yangu yakaweza kubadilika kabisa. Lakini hata leo lazima niwe huwa najipa changamoto kila siku. Kila siku kama nikiamka, ni nani ambaye nazungumza naye kwanza? Namzungumzia mke wangu kwanza ama nitamzungumzia Mwenyezi Mungu kwanza? Na nikishazungumza na Mwenyezi Mungu inakuwa ni tabia. Na nikishatoka pale katika kusoma kitabu cha Biblia kila wakati napata jambo fulani, jambo zuri. Na katika uhusiano wetu na mke wangu na familia nzima tunaweza kujengana. Changamoto zipo, lakini huo uhusiano ni uhusiano wa maana kabisa.
Ndio. Okay. Wow. Miaka mingapi sasa being born again seriously?
Nitasema miaka kuanzia mwaka wa 2006 5 pale, acha niseme kuanzia mwaka wa 2005. Naam.
Okay. Okay. Katika mitandao kuna sehemu niliweza kusoma kwamba you are actually struggling with pornography. How was that?
Haya ni mambo nikiyazungumzia na waangalia wenzangu wadogo, kwa sababu jambo la kwanza, kuna watu ambao wamejiweka kama viongozi wa kutupeleka njia isiyofaa. Nilikuwa darasa la 8. Mwenzangu pale anakuja ananiambia, Mwakazi, da, kuna kipindi hapa mimi nitakupeleka, nitakulipia uende ukatizame video. Mimi mwenyewe sijui darasa la 8.
Darasa la 8.
Akakwenda akanilipia.
Alikuwa ni mkubwa wako?
Darasa moja.
Okay.
Darasa moja.
Okay.
Pale kuingia, nikaingia kwenye mtego. Nani mimi ni nani? Kutoka pale pia nikapata hela pia.
Okay.
Nikamtafuta mwenzangu nikamwambia, kuna kipindi hapa, kuna video nitakulipia. Sasa inakuwa sisi wote, kwa sababu hakukuwa na kiongozi.
Mama alikuwa anajua ni vipindi gani unakwenda kutizama.
Mama hakujua. Hata mimi mwenyewe nakumbuka siku ya kwanza niliporudi nyumbani, hata nilikuwa namuogopa mama kumuona macho kwa macho, kwa sababu hakuna ambaye aliniambia wewe Mwakazi usitizame, kwa sababu tulilipa.
Video chafu.
Wengine pia walikuwa wanatizama kama kila mtu, lakini kulikuwa na kitu ndani yangu ambacho kiliniambia kile ambacho umekiona Mwakazi si kizuri. Hakuna ambaye aliniambia.
Okay.
Nilipoingia kidato cha kwanza, mwalimu mmoja wa kwanza kabisa ndo alisimama mbele ya darasa akasema, haya mambo ambayo vijana mnatizama munafanya si mazuri, ni dhambi. Hapo ndo siku ya kwanza nikajua haya mambo ama kweli hayakuwa mazuri.
Okay.
Na jinsi nilivyosema, katika kumjua Mwenyezi Mungu, katika kumjua Kristo kwa uhusiano wa karibu, nikajua kwamba ananipenda jinsi nilivyo, lakini pia akanifunza pia. Ni kama sauti ndogo ndani yako kabisa.
Ninakuzungumzia.
Akaniambia kwa miezi 3 usitizame televisheni. Na pia kwa sababu Kibra kulikuwa hamna hela ya kutizama televisheni kila mara, ilikuwa ni rahisi. Lakini kwa sasa nikiangalia watu wa kwenye mitandao, unapata waume ambao wameoa na wameolewa wana mitandao, unapata basi wanaangamia.
Wengine wanaamini kwamba video kama hizo zinasaidia kuleta miamko kwenye ndoa. Je, ni kweli?
Huo ni ujumbe wa kupotosha kabisa, kwa sababu kama mwanamume unapotizama hayo mambo machafu yanakufanya ndio unapata mwamko, lakini huo mwamko si wa kawaida. Sisi twajua jinsi wanawake, jinsi maisha yao yalivyo. Kuna siku mwanamke atakwambia, leo mimi kidogo mimi mgonjwa, kidogo mimi kuna mambo mengi ambayo yanatokea. Sasa wewe ukijipa miamko ambayo si ya kawaida, si unakuwa mnyama?
Haina faida.
Na tena kama mwanamume, Mwenyezi Mungu amekupa akili, mawazo ya kwamba unatakiwa uwe kiongozi, uko afisini, wakati wako unatumia kutizama haya mambo. Utapata wakati gani ya kuketi, ya kufikiria nchi hii itakwenda wapi, watoto wangu watakwenda vipi? Fikra zako zimejawa na mambo tu machafu tu kila wakati. Ndio kwa maana tunaambiwa yule ambaye ana imani anazingatia maandiko matakatifu asubuhi, mchana, usiku, anaendelea kupitisha hayo maneno kwa fikra zake. Na maandiko jinsi wanavyosema, Zaburi ni Zaburi, Methali, samahani, Methali, ya kwamba yule ambaye anaendelea kuzingatia maandiko ya Mwenyezi Mungu, kile kidogo, kile kikubwa ambacho anakifanya kitatozwa, mambo yake yatakwenda shwari, kwa sababu kila mara yuafikiria mambo mazuri, kila mara yuajihusisha na mambo mazuri. Mimi nitawazungumzia wanaume wenzangu, tafadhali, tafadhali, kama umekuwa ukiyatizama hayo maneno, kimbia, kimbia. Ndoa zinavunjika kwa sababu ya nini? Mzee amepatwa na simu akitizama. Ndio ni miinuko ambayo, semaje, ni mambo ambayo labda mzee aliweza kuyapata akiwa mchanga, lakini ni mambo ambayo yatamharibia familia yake na hata kazi yake, fikra zake zitakwenda chini. Lakini akisema kuanzia leo mimi nataka fikra zangu ziwe bora, kujenga nchi yetu, kujenga familia yangu, basi tutaweza kuhifadhi heshima yetu kama wanaadam, Na pia tutakuwa na viongozi katika nchi hii.
Okay.
Naam.
What an inspiration to tune into this show. Likuwaje is always a life-changing situation for me. I learn a lot. Thank you, Masawe. Keep it up. Silas Amwajako Yugi, jamani mtaniwia radhi. Na leo niko na royal voice na sauti inaniangusha.
Samahani sana.
Always like and admire the energy that Mwakazi has. Is he planning to join politics? Faruala Kaunda anauliza kama at any point utaweza kuingia katika siasa.
La hasha, kwa sababu mimi ni mtangazaji tu. Mimi ni mtangazaji, najaribu kushikilia familia yangu. Labda kama swali ni utafanya nini kuweza kuboresha hali ya nchi yangu, pale mimi nitaanza na familia yangu. Naanza kwangu mie, nijiangalie maisha yangu ni bora, maisha yangu yanampendeza Mwenyezi Mungu, basi nakwenda familia, nakwenda katika biashara, nafanya biashara yangu katika hali ambayo itampendeza Mwenyezi Mungu, itawafaidi wa Kenya.
Okay.
Basi hayo ndo masala ambayo ningependa kuyazingatia kwa sasa, basi kwa sababu kesho hatujui jinsi itakavyokuwa.
Kweli, kweli.
Kwangu mie, kabla nilale siku ya leo, ningependa niangalie na nijue kwamba nimetia tabasamu katika uso wa Mwenyezi Mungu.
Okay.
Hapo nitakuwa na furaha.
Njoroge Maina anasema I really like Mwakazi, his talent, sauti yake, his love for poems, mtangazaji who has both fluent English and Swahili. Wow, compliment. Sifa tele huku.
Nashukuru, shukran, shukran.
Okay, simu tunapokea 0204445975 tukimalizia kipindi. Radio Jambo, nazungumza na nani?
Halo Masawe.
Halo, habari.
Okay, nakuuliza mgeni hivi. Okay, akona ajabu gani kwa vijana kwa sababu siona hata jana serikali sema mambo betting na hata elimishaje vijana.
Hebu ulize swali yako tena, ati yako na nini?
Namuuliza okay, hata elimishaje vijana kuhusu mambo ya betting, hata jana tunaona serikali ikiteta kuhusu betting.
Yes. Okay.
Atatuambia aje?
Swala la betting limeweza kumalizia wa vijana pesa.
Oh, la.
I tell you.
Kabisa, la.
Wengine wanajitia kitanzi.
Nam, nam.
Mama Chantel ukiwa Kariobangi.
Masawe.
Ehe.
Ya mchana.
Nashukuru.
Salimia mgeni.
Asante, nimesalimika, nashukuru.
Nilikufuatilia kuanzia kitambo kwa ile kipindi ya Power Breakfast, wakati ulikuwa unatuambia do it now.
Oh, shukran, shukran. Wow.
Ilikuwa ni morale.
Oh, shukran mami, shukran.
Asante.
Arudi kwa TV, si ndio Mama Chantel?
Asante, asante, shukran.
Samantha ukiwa Pangani, swali lako.
Oh, habari Masawe na Jackson na Mukase.
Salama kabisa.
Ai mukate. Anaitwa Mwakazi, Mwakazi.
Mukase. Sasa nauliza Mukase swali, kwa nini alitoka Citizen na kuwatafutia watu akisoma news yake nilikuwa napenda sana.
Nam.
Alafu swali la pili, wakati nilikuwa harusi yake niliona flag alikuwa amevaa smart. Alianza kupata ajira mwaka gani? Maanake hiyo flag alivaa smart, hiyo pesa ilikuwa mingi, walikuwa wamevaa smart sana.
Shukran.
Surely Samantha. Hizi ni udaku. Ati kwa sababu mlikuwa smart sana kwa harusi, pesa mlitoa wapi? Really? Amulundu.
Yes, Masawe Japanni.
Mambo.
Poa, salamia mgeni.
Asante, shukran.
Sasa mimi ningependa kuuliza mgeni, unajua wewe umeelelewa maisha, unajua maisha ya ghetto. Najua wewe umesema umeelelewa huko, umejua. Sasa unajua vile vijana wa ghetto wako hivyo, kwingine kwa masuala mambo ya kazi. Sasa unaweza wasaidiaje ndio waweze kuinuka kwa maisha yao?
Okay.
Sasa.
Victor ukiwa Gachie, eh?
Habari Masawe.
Mzuri sana.
Nauliza Mwakazi,
Yes.
hii sauti tunaisikianga kwa Citizen TV wakati wa kuadvertise advertisement hivi, hiyo sauti ni yake?
Nam, ndio, nashukuru.
Alafu ni nini ilikusukuma kabisa mpaka ukawachagua kwa TV? Hiyo msukumo ilikuwa ni hasa ilikuwa ni nini? Maana tulikuwa tunapenda sana kuona katika ile morning show, na uko na uwezo wa kurudi tena?
Okay. Mukanga.
Naam, Masawe.
Vipi?
Habari ya mchana.
Mzuri, swali lako.
Salimia Mwakazi.
Asante, nashukuru.
Nashukuru na amenielimisha sana. Katika hii Kenya tunahitaji viongozi kama hao. Swali langu kwake ni ya kwamba atafika mahali afikirie kufungua kanisa awe kama pastor ama?
Okay. Tuanze na swali la Mukanga. At any point unawatarajia kufungua pengine kanisa lako na kuweza kuhubiri?
Kwa sasa kidogo
Unataka kukaa kama kondoo?
kuna mambo ambayo huwa tunafanya jinsi nilivyokuambia, kila mwezi tunatafuta shule labda tunaenda kuwazungumzia. Kuna makanisa ambayo yanatualika kuwazungumzia.
Okay. Okay.
Naam.
Lakini kufungua kanisa kwa mhubiri hujawahi fikiria?
Kufungua kanisa hata. Hata.
Okay. Would you go back to TV?
Naam, kwa sababu bado ni kipenzi changu.
Okay. Okay.
Ndio.
Okay. Amululu kwa nauliza ni vipi ambavyo maanake umeelelewa kwa in the slums.
Naam.
Ni vipi ambavyo unasaidia kwa kiwango chako sasa hivi vijana ambao bado wako katika vitongoji duni?
Kwa sasa bado huwa nakwenda pale na wazungumzia, lakini pia zaidi ya hayo najaribu nikipata kampuni ambazo zinatafuta vijana, najaribu kuwaleta karibu, na wengine pia nikipata hafla fulani najaribu kuwaleta.
Ndio.
Wanawaambia ni kile kidogo ambacho unacho wewe fanya, kwa sababu nilianza nikifanya mchezo wa kuigiza Kibra.
Okay.
Katika ile harakati nikaweza kupata nafasi nikaja hapa mjini. Nilikuwa nikitembea kutoka Kibra na kuja Nairobi hapa. Na nakumbuka, sijui kama wamfahamu Jimmy Gathu.
Yes.
Naam, nilikuwa nikifanya mchezo wangu wa kuigiza, alikuwa pale akanisikiza, baadaye akaniita. Hivyo ndivyo nilijipata kama mtangazaji kwenye redio. Basi wanawaambia kile kidogo ambacho Mwenyezi Mungu amekupa, fanya bidii yako. Chanda chema huvikwa pete. Usiangalie makubwa ambayo bado yako mbali. Kile kidogo unacho, kuwa mwaminifu, fanya kwa bidii yako yote. Ukipata vitabu jifunze, jifunze leo kabisa.
Soma.
Naam.
Okay. Usisome tu WhatsApp messages na forwards. Read.
Kabisa.
Panua akili yako. Maneno yako ya mwisho Mwakazi kwa mtu ambaye anakusikiliza sasa hivi, ungependa kusema nini?
Naam, naam. Ningependa kusema kila mmoja wetu ni nuru.
Wow.
Tunaishi gizani, ndio. Kuna mambo mengi, madawa ya kulevya, kuna watu wanaojiua, kuna mambo mengi, mambo mengi tu. Wewe kama binadamu, kuwa nuru katika familia yako, kuwa nuru katika afisi zako, kuwa nuru barabarani, kuwa nuru. Matendo yako yawe mema, ili Mwenyezi Mungu akikuangalia na wanadamu wakikuangalia waweze kuangalia yale matendo na watamsifu Mwenyezi Mungu kwa sababu juu yako.
That's my status by the way update.
Wow.
Kila mmoja wetu ni nuru, John Mwakazi.
Naam.
Wow.
Asante.
Thank you. Nasema asante sana kwa kuja na kuchukua muda wako.
Shukran, shukran. Amin.
Okay.
Shukran.
Salimia mama, mke wako anaitwa nani?
Kendi.
Kendi. Kendi.
Kendi.
Anasikiliza kipindi?
Nam, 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 yasikiza.
Tuma salamu basi kwa Kendi.
Kabisa. Mke wangu, mwandani wangu, nashukuru sana kwa kuwa Mwenyezi Mungu alituleta kwa pamoja. Umekuwa msaidizi mwema kabisa. Asante sana kwa upendo wako.
Wow.
Amin.
I tell you. Kama una bwana kukutolea hizi maneno utafanya nini? Hii ni town. Mimi nimeondoka, tuonaneni Thursday. Tomorrow I think I take a break.